Silaha nyingi sana pale, na unajua NATO na Marekani silaha zao ni tofauti na silaha za Russia. Kwa hiyo walichokifanya wao, wameingiza mercenary wako wengi sana pale, wanavaa nguo za jeshi la Ukraine, na ndio maana unamwona hata rais wa Ukraine anatembea mtaani na vikosi vya jeshi, yuko vitani frontline kabisa, kwa sababu ana uhakika pale. Sasa hivi Warusi wameshakufa wengi sana mpaka sasa hivi tunavyoongea, jeshi lao wameshapigwa, vifaru vyao vingi sana vimeharibiwa, ndege zimeanguka, vifaru vimebomolewa, helikopta nyingi zimeharibiwa. Wanadai karibia helikopta 8 zimeshaharibiwa za kivita, hizi gunship. Kwa hiyo hii vita Marekani aliandaa siku nyingi, na hizi sanction ambazo anaziweka sasa hivi sio kwa ajili ya Putin. Putin anakufa hivi karibuni, watamuua hivi karibuni, lakini baada ya Putin kufa, ina maana kuna kiongozi ambaye atakuja kuichukua ile Russia. Kwa hiyo atakutana na vile vikwazo, akikutana na vile vikwazo ndo kipindi cha kuondoa yale mabomu ya nyuklia kutoka kwenye mikono ya Warussia, na ndo kipindi ambacho mabomu ya nyuklia yataondolewa duniani na Marekani. Marekani hataki kabisa kuona mabomu ya nyuklia yakisambaa duniani, na kikwazo kikubwa ni Mrusi. Kwa hiyo hiyo ndo mchango wangu, muendelee kutafakari.
Mende, Mende, angalizo kidogo.
Hii ndo kipindi cha mwisho kabisa cha Putin, na hivi amejiwekea urais wa maisha, na anachukiwa ndani ya Urusi yenyewe, anachukiwa na dunia nzima. Hichi ni kipindi chake cha mwisho, na ilikuwa kama mtego, na ameingia kwenye mtego.
Mende, naomba kuongea kidogo. Moja kati ya vitu ambavyo nilipenda alisema Dr. Diallo ni kuto underestimate super politics. Kwa taarifa tu ni kwamba moja kati ya vitu ambavyo vinamfanya Biden asite sana na NATO kukurupuka kuingia Urusi ni kwa sababu KGB ni pamoja na intelligence ya Israel na ya Marekani ni moja kati ya intelligence kubwa sana duniani, na Marekani anajua kwamba Urusi wanajua nini kipo Marekani, na ndio sababu wakati Osama anaipiga Marekani hakuwa Osama. Osama alikuwa mwanzoni pandikizi la Marekani, baadaye akatumiwa na Warusi. Kwa hiyo aliyeingia kumpiga Marekani wakati wa ile nani 20 2011, 11 September 11 hakuwa Osama, hana hiyo power, ni support ambayo alipata kutoka Russia. Kama umefuatilia vizuri vita ya terrorism ya Afghanistan pamoja na Marekani na ile chaos ambayo ilitokea. Kwa Marekani hawezi kumunderestimate Mrusi hata kidogo, na Mrusi pia hawezi kumunderestimate Marekani. Ambacho mimi nakiona ni kwamba tusitegemee kwamba Mrusi ataondoka kirahisi au Ukraine ataondoka kirahisi. Ambacho tunatakiwa kutegemea ni kuona hiyo dynamics katika superpower politics, na kinachotafutwa, nilisema toka mwanzo kwamba as much as hii ni vita ya uchumi, kinachotafutwa hapa ni heshima. Na ukiangalia, sidhani kama tishio la Urusi kwamba ataenda kuattack sehemu ya Ufaransa kwa sababu amekamata kifaru chake, inaweza ikawa tu ni statements. Kwenye vita kuna statements, lakini sidhani kama anaweza akachukua hatua hiyo, kwa sababu mwisho wa siku kinachoangaliwa mara nyingi huwa ni economic interest, kwamba okay, nitakapoenda hapa interest yangu ni nini? Kumbuka behind all this game kuna interest fulani fulani ambazo kila mtu anataka kuzifulfill, na ukiangalia interest kubwa kabisa kama nimesema mwanzoni ni uchumi, ni uchumi kabisa, sababu vita pia ina spend ina hela nyingi sana kutoka kwenye vita, na unapoingia kwenye vita maanake ni kwamba unachoenda kukipata ni kikubwa kuliko kile ambacho unakiinvest. Ukiangalia politics za Marekani kwa mfano, siku nyingi zimekuwa zina shida kwenye change of power kwa sababu ya fedha ambayo imekuwa ikitumika katika vita. Kama unakumbuka wakati ya siasa, kama sikosei, ya Obama na the Republicans, baada ya kuwa nani Republicans walienda kwenye vita kule Afghanistan, ilikuwa ni kuhusu hela ambazo zilikuwa spent kwenye vita. Politically ina make a very big argument na how much do they gain back baada ya kutoka katika vita. Kwa mantiki hiyo, hawa ni watu ambao dokta amezungumzia kuhusu military science. Hizi ni hesabu za kiuchumi, za kisayansi, za kijamii, na wakati mwingine wanaweza wakacalculate. Mimi sisemi ni sahihi, lakini kwa sababu haya ndio maisha yalivyo, hata human life kwamba does it worth watu kadhaa wafe tuweze kupata hiki na hiki. Tuiangalie kwa mapana sana, kwa mapana sana, kwamba mwisho wa siku okay, Kumekuwa kuna so many scenarios kwenye situations kati ya Urusi na Marekani, lakini unafikiri kwa nini sasa hivi? Why is this happening now? This is happening now sababu hali ya uchumi wa dunia ni ngumu. Yote haya makorona, kushuka kwa kuyumba kwa uchumi wa dunia kutokana na machangamoto kati ya China na Marekani, uchumi wa dunia uko shaken. Kwa kila mtu kwenye process ya recovery na kustabilize na kucontrol, anataka kuwa na uhakika wa resources. Resources. Unazungumzia primary resources ambazo ziko chini, madini, sijui gas na nini, na unazungumzia tu supply kwamba nani anakusupply nini na je, huyu ambaye anakusupply is he an ally or an enemy? Yote haya ndio yanaleta hii chaos. Ina maana watu wakishakuwa assured kwamba there is future, huwezi kuona situation kama hizi zinatokea. Na ndio maana mimi ukiniuliza kwa mtazamo wangu, sidhani kabisa kama inaweza ikaescalate kwenye level ya kwanza, mara umeattack Ufaransa, umeattack Poland, umeattack wapi.
Alafu
Inategemea sana hekima ambayo bado ipo kati ya Marekani na huku na Urusi. Naam.
Paul, uwezo wa Ufaransa wa nani wa Russia ku project vita nje ya nani ya uwezo wake haipo. It's only Marekani ambaye ana military bases karibu sijui 800, sijui 800 dunia nzima. That guy can project a war anywhere. Sasa French Guiana is just a small place. Wamekamata meli ambayo wao Wafaransa wanasema alikuwa na violate nani sanction ambazo zimekuwa imposed juzi. Ni kama nani huyo Putin alikuwa na boti yake, luxury boat, cruise boat ilikuwa imekwenda mto Rhine huko Ujerumani kufanyiwa repair. Alipojua kwamba anakuja kufanya vita, akajua watamsanction na wataiseize ile boti ambayo it's worth 82 sijui $87 million, akaiondoa upesi upesi, hajafanyiwa hata repair. Kwa hiyo Warusi hawawezi kuproject vita that far kama French Guiana. The only guy who can do that ambaye anatawala waters za Pacific, Atlantic na nini na ma military base all over the world ni Marekani. Ingalau na yeye waga forces za ndani ya siasa za Marekani zinawafanya wanaachaga vita zingine bila hata kuimaliza, wanakuwa kama wanaonekana wameshindwa. Mfano Vietnam, Afghanistan, hata juzi juzi wameondoka sijui wapi, Syria wameondoka. Yani wale they are not nani, ni watu kama ulivyosema, sio watu reliable kuwa marafiki, kwa sababu wanaweza kukuabandon anytime.
Na unajua
Asante sana mzee Dia.
kuna propaganda war ambayo inaendelea sasa hivi kubwa mno, na kitakachotokea inawezekana Mrusi akaonekana amevamia nchi moja ambayo iko kwenye umoja wa NATO, na ukashangaa NATO akajiingiza kwenye vita moja kwa moja. Marekani hawezi kuingia kwenye vita moja kwa moja yeye na Mrusi, anatumia NATO na watu na nchi nyingine kupambana na Mrusi, na ndio maana mimi nasema
Proxy, tunaitaga proxy,
ndo kipindi cha mwisho kabisa proxy, ndo kipindi cha mwisho kabisa cha utawala wa Putin.
anatumia proxy.
Tuvute muda, tutakuja kukumbuka maneno nayowaambia.